Nimewaita ili tuzungumze kwa kifupi kwamba mkutano wetu wa tano wa bunge hili la 11 unaanza kesho tarehe 1 hadi tarehe 11 Novemba hii kama tulivyokuwa tumetangaza hapo awali. Mkutano huu unafuatiwa na vikao vilivyokuwa vikiendelea kwa wiki mbili hapa hapa Dodoma, ambapo kamati zote za bunge zilikutana na kujadili mambo mbalimbali. Huu mkutano unaokuja ambao unaanza kesho, shughuli yake ya kwanza inaongozwa na kanuni ya 94 ambapo inatakiwa mkutano wa Oktoba Novemba pamoja na mambo mengine ujadili ukae kama kamati ya mipango ili ujadili, pokee na kutoa maoni kuhusiana na mwongozo wa kuandaa bajeti ijayo ya serikali. Lakini pia katika mjadala huo tunatarajia kwamba serikali itapata ushauri kuhusu vyanzo mbalimbali vya mapato ama maeneo fulani, kama kuna kupunguza ama kuongeza, kwa maana ya bajeti inayokuja iweje. Lakini pia tunatarajia katika mjadala huo tutapata ushauri kutoka kwa wabunge kuhusiana na vipaumbele ambavyo ni vyema vikatiliwa mkazo katika uandaaji wa bajeti inayokuja ya 2017 2018. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni shughuli yetu ya kwanza ambayo itafanywa ndani ya bunge kwa muda kama wa siku tatu mfululizo, hilo likifanyika kwa wabunge mbalimbali wakijadili. Kama mnavyojua, kuna kipindi chetu cha maswali kitaendelea kama kawaida. Kutakuwa na maswali kama 215 hivi kwa kuanza ile saa 3 mpaka saa 4:30, isipokuwa Alhamisi ambayo nayo tutaendelea utaratibu wa kawaida, maswali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu yakifuatiwa na maswali yasiyozidi 10 ya kawaida kwa siku ya Alhamisi. Lakini pia katika mkutano huu kutakuwa na taarifa ya CAG na majibu ya serikali kwa na majibu ya serikali kuhusiana na taarifa hiyo, na pia kutakuwa na taarifa za kamati mbili za fedha, kamati ya fedha za serikali Public Accounts Committee na kamati ya fedha za serikali za mitaa Local Authorities Accounts Committee. Kwa hiyo kamati hizo mbili zitapata nafasi ya kuwasilisha taarifa zao za kamati kuhusu kazi walizozifanya kwa hesabu zilizokaguliwa na mkaguzi mkuu wa serikali kwa mwaka 2014 2015. Kama mnavyofahamu utaratibu wa bunge letu, tunajadili matumizi ya serikali baada ya kuwa matumizi hayo yameshafanyika. Ndio utaratibu ambao tunao mpaka sasa. Huko mbele tunadhani kwamba tutakuja kuangalia upya utaratibu huu endapo unatufaa au tufanyie mabadiliko. Lakini pia katika mkutano huu tunatarajia kupata angalau siku moja kujadili mkataba wa makubaliano ya ushirikiano wa kiuchumi na Jumuiya ya Ulaya kati ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Ulaya, East African Community na European Union, kwenye kitu kinachoitwa Economic Partnership Agreement. Mkataba huu ni muhimu sana kwa maslahi ya nchi. Kwa hiyo wabunge wataishauri serikali kuhusiana na mkataba huo endapo Tanzania tuingie au tusiingie. Lakini kitatolewa na waheshimiwa wabunge ni ushauri. Mwisho serikali yenyewe itaamua nini cha kufanya. Katika mkutano huu kutakuwa na miswada miwili ya serikali. Kutakuwa na mswada wa sheria ya huduma za habari wa mwaka 2016, The Media Services Bill 2016, ule mswada unaowahusu ninyi. Lakini pia utakuwa mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 wa mwaka 2016, The Written Laws Miscellaneous Amendment Number 3 Bill 2016. Lakini pia tutakuwa na taarifa ya kwanza ya kamati ya sheria ndogo ambayo itakuwa na masuala ya ushauri kwa bunge letu. Kutakuwa na vitu vingine vinaendelea ambavyo vinategemea na ratiba yetu itakavyoruhusu. Niwaombe waheshimiwa wabunge kokote kule waliko sasa waje Dodoma, wale ambao hawajafika, ili tuweze kutekeleza jukumu letu la kikatiba la kuwawakilisha wananchi na kuweza kuishauri serikali, na penye masuala ya usimamizi basi tufanye jukumu hilo. Taarifa yangu inaishia hapo.